Na kujua ni jinsi gani unapenda kupendwa, jinsi gani utapenda mwanaume akupende wewe na akutekee wewe, na jinsi gani wewe utapenda kumtekea yeye na kumpenda yeye. Yaani hivyo vitu lazima viendane, lazima viendane. Na ni vizuri sana kuwa mkweli kusema ukiona red flags unazimention tayari. Ukiona mambo yote mabaya huko kwenye mahusiano, unaona mambo yote mabaya, usiyafunike. Yaongelee mwanzoni kabisa na umweleze yule mwenzako. 1 2 3 sipendi na nitapenda ujirekebishe. Na kuna kitu gani mimi mwenyewe utapenda nijirekebishe ili wewe usio unafanya hiyo 1 2 3. Kama kuna kitu chochote mimi ninachofanya ambacho kinakukwaza, kinakutrigger wewe ufanye 1 2 3. Hi everyone, karibuni tena kwenye Jiongeza Podcast. Leo ni story time, leo ni story time. So natumaini utatega sikio kwa sababu story ya leo kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Ni story ambayo nadhani watu wengi wanapitia, especially wanawake, lakini pia hata kama mwanaume ni vizuri kusikiliza kwa sababu kuna vitu ambavyo hata wewe unaweza ukajifunza. Kama kawaida hapa kwenye Jiongeza Podcast tupo hapa kujifunza, tupo hapa kuelimishana, tupo hapa kucheka na kufurahi kwa pamoja. So feel free kuacha comment hapo chini kama umeipenda hii video, na pia naomba ushare na rafiki zako na kwenye social media zako. Lakini kabla sijaenda mbali, nataka niseme hichi kipindi cha Story Time kwa nini kwangu mimi ni muhimu sana. Mara nyingi kwenye Jiongeza Podcast hapa nina interview wageni. Kwa hiyo ili nyie muweze kunifahamu mimi na mimi niweze kuwajua nyie vizuri, inabidi niwe nafanya story time, which is something napenda kufanya kwa sababu napata kushare vitu ambavyo sometimes viko personal, lakini najua kwamba ndo jinsi tunavyozidi kufahamiana na kujuana kwa kushare hizi stories. Na pia mimi ni mama kupenda kushare kwamba kama ni kitu ambacho nimejifunza mimi, mara nyingi nakuwaga natumaini kwamba nikikishare kuna mtu mwingine yote pia ataweza kujifunza kitu fulani. Sasa nataka niwakumbushe, don't forget, natumaini unakunywaga omega 3 zako, mafuta ya samaki. Hii kama nilivyosema kwenye video zangu zilizopita ambapo nilikuwa naongelea mambo ya virutubisho, nilikuwa nasema kwamba omega 3, mafuta ya samaki, tuliyameza tukiwa wadogo, na sasa jinsi tunavyokuwa watu wazima inabidi tuanze tena kuyameza kwa sababu yanatusaidia kurutubisha ubongo. Sana sana especially wanawake tunavyozidi kuwa watu wazima tunakuwa tunapata kama brain fog. Alafu mtu saa nyingine unakuta unasahau vitu sana ama unasikia tu kuchoka mara kwa mara, na hata mambo ya moyo. Omega 3 inasaidia sana kwenye kurutubisha hizo sehemu zote mbili. So hakikisha unameza mafuta yako ya samaki ama unakunywa mafuta yako ya samaki. Lakini kama unameza dawa nyingine zozote za magonjwa mengine, hivi ni virutubisho, hizi si dawa, ni virutubisho. Kwa hiyo hakikisha una consult na dokta wako ili akupe ruhusa kwamba yes, unaweza ukameza supplements. Usio unapenda tu kumeza virutubisho bila kuanza kuongea na dokta wako kupata ruhusa. Anyway, kama bado huja subscribe kwenye Jiongeza Podcast, naomba ufanye hivyo kwa kugonga hicho kikengele. So ili siku nyingine nitakapokuwa natoa videos na wewe uwe unataarifiwa kwamba kuna video mpya ili uje usikilize. Okay, so story ya leo kuna vingi vya kujifunza. Wakati nasafiri narudi zangu huku Marekani not too long ago, nilikutana na dada mmoja kwenye ndege. Huyo dada alikuwa ametokea South Africa. Katika ile kujuana juana nikamuuliza na yeye, nikawa nataka kujua kama na yeye anakuja Marekani kuishi ama anaishi Marekani ama nini kinamfanya aje Marekani. Akaniambia anakuja kufanya kazi, yeye ni mtumishi kwenye meli hizi cruises, haya mameli makubwa. So ndo anarudi kazini. Alikuwa yuko South Africa kwa mwezi mmoja, anapataga likizo ya mwezi mmoja, afu anakuja anafanya kazi kwenye meli miezi 6 hadi 8. Katika kuongea ongea nikamuuliza, okay, hiyo kazi uliipataje? Yeye akaniambia aliapply tu akapata. But hapa ndo kwenye opportunity, kwenye fursa. Kuna South Africa wengine mimi nimeshawahi kukutana nao hapa. Katika kuongea ongea wakaniambia wamekuja hapa, mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye restaurant, mmoja alikuwa anafanya kazi hizi za kusafisha kwenye mahoteli. Wakaniambia kwamba wanakujaga hapa, wanafanya kazi, wana save hela, halafu wanarudi South Africa. Unakuta mtu labda anataka kufungua biashara yake mwenyewe, kwa sababu hapa wanakaa kama miaka 3, 4 hadi 6 wakiwa tu wana save hela, lakini maisha ya hapa ni magumu.
Wakati naongea nao zaidi, wakaniambia kwamba kuna ma-agency huko nyumbani kwao South Africa, yani kuna makampuni ambayo wao kazi yao ni kutafuta madeal na makampuni ya nje kama Marekani. Kwa hiyo mtu anaenda kwenye ile kampuni, analipa hela kiasi fulani, wale watu wa ile kampuni kwa sababu wanakuwa na kazi tayari ziko huku Marekani, wanatakiwa walete watu. Kwa hiyo yule mtu akishalipa ile fee kule South Africa, anakatiwa ticket, anakuwa amelipiwa na miezi 2 hadi 3 ya kwanza ya rent pale atakapofikia. Akishafika huku, up to yeye, atajua mwenyewe kama atataka kurudi South Africa baadaye ama atataka kuendelea kuishi huku. So hii ni fursa kwa Watanzania. Kama mtu mfano unajijua, unajua kufanya marketing vizuri, unajijua unajua kuongea vizuri, unajua una credibility ambayo makampuni mfano huku wanaweza wakakubali kirahisi, na wewe pia unaweza ukafungua kampuni ukawa una recruit watu waliomaliza chuo kikuu ama watu waliomaliza form 4, halafu ukawa pia unawaleta huku, wanakulipa wewe fee. Unafanya ubia na makampuni ya huku, unawaleta huku, wanakuja kufanya kazi. Wakishafika huku watajua wao kama watataka kurudi Tanzania ama watataka kubaki huku, hilo ni juu yao, lakini wewe at least umeshafanya part yako wewe kama kampuni. Anyway, kwa hiyo nadhani huyu dada hakuniambia tu ukweli, lakini nadhani hivyo ndo alivyoweza kufika huku. So katika kuongea ongea akaniambia kwamba sasa hivi yuko single, ameachana na mume wake ambao walikuwa wameoana miaka 20, sijui, miaka 20. Wakati wameoana hiyo miaka 20 walizaa watoto wawili, msichana na mvulana. Mmoja ana miaka 18, ndo kaingiza miaka 18, mmoja ana miaka 7, sijui, ndo kaingiza miaka 7. So nikamwambia wow, hapo hapo tukazidi tena kuconnect kwa sababu na mimi na mtoto ambaye ameingiza miaka 18 na mwingine ameingiza miaka 8. Anyway, basi tukawa tunaongea tunaongea, nikamwambia oh, kwa hiyo imetokea nini umeachana na mume wako? Na kama umeondoka hivi South Africa, nani anabaki na watoto wako? Akaanza kushikwa na hasira kusikia tu hilo swali, akashikwa na hasira. Akaniambia mama yake, yani bibi wa wale watoto, ndo anabaki na wale watoto wakati yeye amekuja huku kikazi. Akasema yeye hatokei South Africa, yani si mzaliwa wa South Africa, lakini mume wake nadhani alikuwa ni mzaliwa wa South Africa. Yeye ametokea Botswana, akahamia South Africa miaka 25 iliyopita. Kwa hiyo amekulia kule, yani ni kama nyumbani kwake. Akaniambia wakati yuko na huyu mwanaume sasa, anasema mwanaume alikuwa ni anamtesa kweli. Mwanaume afanye kazi, akifanya kazi mara ameshafukuzwa, hata akifanya kazi hela yake haionekani. Anasema alimsaidia huyo mwanaume mpaka akaenda shule. Wakati wa uchumba, wakati wa mwanzoni, kila kitu kilikuwa tu kiko vizuri. Mara mambo yakaanza kubadilika, akawa anampiga, yani akawa anamtesa kweli huyu dada. Huyu dada sasa akawa hajui afanye nini, kwa sababu kama culture zetu sisi za Kiafrika zilivyo, mambo yakiwa yanatokea hivyo kwenye ndoa, guess what, tunaenda kuongea na wazazi ama tunaenda tunaongea na padri. Kwa hiyo na yeye akawa anafuata utaratibu huo huo. Kwa hiyo akienda kuongea na wazazi, yani wazazi wa pande zote mbili wanakuja pamoja, wanawashauri, wanaongea nao, wanawasaidia, mambo yanakaa vizuri. Hawakai vizuri, hawakai sana, yanaanza tena upya. Huyo kaka alikuwa mkorofi kweli, lakini of course there's always two sides to a story. Unajua mtu hawezi akajiongelea yeye mwenyewe na mabaya yake. Akaniambia kwamba yeye ndo alikuwa anafanya kazi sana, anaitekia familia. Yule mwanaume yani yeye hela yake ni kunywa pombe na kuhangaika tu huko nje, na akirudi nyumbani anawapiga watoto, yani anakuwa so abusive. Miaka ikaenda ikaenda, yule dada akaamua kwamba hii ni mara ya mwisho, kwa sababu alishapigwa mpaka sijui akavunjika mkono. Na akaenda akaongea na wazazi, akamwambia jamani, mimi siwezi tena kuendelea na hii ndoa. Wakamshauri wakamwambia kwamba unajua ndoa ni uvumilivu, kunakuwa na matatizo, huyo ni mwenzako, inabidi tu msamehe, msameheane, mkae chini muongee, mna watoto sasa hivi, hamwezi tu mkaachana, watoto itakuwaje, ikapanda ikashuka. Yani stories zile ambazo mara nyingi zinaongelewaga na wazazi kwa sababu wao walishapitia labda hayo hayo na wakujua wajitoaje kwenye ndoa zao. Ni ile situation ambayo kwamba mzazi tunarithi vitu ambavyo kutoka kwa wazazi wetu ambavyo na wao hawakujua jinsi ya kuvitengua, kwa sababu na wao wazazi wao hawakujua jinsi ya kuwasaidia jinsi ya kuvitengua vile vitu. Kwa hiyo inakuwa kama ni mrithisho.
So yule dada akasema kikitokea tena kitu kingine kwa mara ya mwisho hata thubutu kurudiana na yule baba. Na kweli walivyogombana mara ya mwisho akampiga nini na nini, basi yule dada akaamua kuchukua watoto wake akakimbia ule usiku. Alipokimbia akasema yule mwanaume wala hata hakuwatafuta. Basi anasema akasubiri mpaka mchana ulipofika, wakati yule mwanaume hayuko nyumbani, akaenda akachukua nguo zake, akachukua na vitu vya watoto kidogo, huyo akaondoka. Mama yake na yeye alikuwa anakaa, mama yake na yeye anakaa South Africa, mama yake huyo msichana. Kwa hiyo akaenda kwa mama yake. Kwa hiyo yeye na mama yake ndo wakaanza kusaidiana, yani yeye akaanza kumsaidia na mama yake, so mama yake sasa inabidi aache kazi aanze kumsaidia yeye kulea watoto. Ndio yule dada akaniambia, kwa hiyo hapo nilipokutana naye yeye kwenye ndege ilikuwa inaenda ni mwaka sasa karibia na nusu toka achane na huyo mwanaume. Na anasema familia yake na familia ya huyo mwanaume, yani mama yake hamlazimishi sana kurudiana na huyo baba, lakini anamwambia tu ingekuwa ni vizuri mkaelewana mkarudiana. Upande wa huyo baba however wanawataka warudiane. Ndio yule dada akamwambia nope, hii ni mara ya mwisho nilishawaambia, ikitokea tena mimi sitaendelea kuishi naye. Anyway, so yule dada ameamua kukata mawasiliano na kila mtu, yuko tu na mama yake na watoto wake basi. Lakini sasa ana hasira sana na yule mwanaume. Yaani ni kwamba hata ukitaja tu jina la yule mwanaume anakuwa na hasira. Akaniambia kwamba sasa mimi nikamuulizaje, toka umeachana na huyo mwanaume umeshafanya nini kama counseling ama therapy yoyote ili kuweza kukusaidia wewe kumove kutoka ile situation uliokuwepo, yani mawazo, masononeko, hasira. Counseling mara nyingi inakusaidia jinsi ya kunavigate hivyo vitu ili uweze ukayaondoa yale yote yanayokuumiza moyoni na yanakufanya usiweze kuendelea mbele, kwa sababu unakuwa na mawazo sana, unashindwa hata kufanya vitu vya maendeleo na kuendelea mbele we mwenyewe, kwa sababu kila saa yani unakuwa na hasira na kumwaza yule mtu vitu alivyokufanyia, na kila saa kuji put down, kwa nini ulivumilia wakati kulikuwa hamna kitu cha kuvumilia, kulikuwa hamna kitu cha ajabu sana anachokufanyia kwamba ukaona unahitaji kuvumilia sana. So ni nini tunajifunza kwenye hili? Cha kwanza, ukiwa kwenye ndoa, ndoa ni kitu kizuri sana. Watoto wanapokuwa kwenye ndoa ambayo baba na mama wanapendana, baba na mama wanaelewana, baba na mama wanasaidiana, kuna wakati baba na mama wanagombana, lakini hata wakigombana hawaibishani, hawapigani, yani hawafanyiani vitendo ambavyo vinamfanya mtoto awe na masikitiko ama awe na wasiwasi. So kuna mabishano kama watu wazima, na watu wazima wa siku hizi, hizi generation zetu sisi, sio kama watu wazima wa zamani. Watu wazima wa zamani walikuwa wanaenda kugombania chumbani, wakiwa wamelala huko usiku wanagombana. Kwa hiyo nyinyi watoto mnakuwa wakubwa, mnadhania hamjawahi kuwaona wazazi wenu wakigombana. Kwa hiyo mnakuwa mnadhania kichwani hata siku moja wazazi wenu hawakuwahi kugombana. Therefore hata wewe ukiingia kwenye ndoa ama mahusiano mkiwa mnagombana, yani vitu vidogo vidogo, unaanza kusema hii haiwezekani. Mimi nataka niwe na ndoa ama na mahusiano kama ya wazazi wangu, kwa sababu hata siku moja walikuwa wagombani. Kila mara wao walikuwa wako happy. Kumbe no, walikuwa wanagombana. However, walikuwa wanagombania chumbani. Ni wewe tu ulikuwa mtoto, ulikuwa ulifahamu hilo. Kugombana healthy, kwamba inabidi mpeane point of views, kwa sababu nyinyi ni binadamu wawili tofauti. Na kuna kugombana ambayo ni toxic. Unakuta mnatukanana, mnaibishana, mnapigana, na ile yote ni mbaya, especially kama mna watoto, kwa sababu watoto wanaona hivi vitu. Kwa sababu kama nilivyosema, wazazi wa siku hizi hatugombanii tena chumbani. Hapo hapo kuwe na watoto, kuwe na watoto, kuwe na nani, nyinyi mnagombana hapo hapo. Hamna mtu anaweza kujisitiri ama kumsitiri mwenzake. It's just new age stuff. Halafu katika hii kugombana unakuta watoto sasa ndo wanaoumia. Watoto ndo wanaoumia. Na pia wazazi wawili wanapokuwa wamekaa kwenye mahusiano, halafu yale mahusiano sio healthy, yani sio mahusiano sahihi ama yenye furaha ama yenye upendo, basi unakuta wale watoto na wao wanakuwa, yani inakuwa dysfunctional family. Kwa hiyo hile haiwasaidii watoto. Wazazi wengi wanakuambia, mimi nilikaa kwa sababu ya watoto, nilikuwa sitaki mtu mwingine aje kwenye nyumba yangu afu awatese watoto wangu. Lakini unasahau kama mzazi kwamba jinsi unavyokaa, jinsi unavyovumilia mateso, jinsi mambo mbalimbali mabaya yanavyoendelea kule ndani ya nyumba, ile actually inamkuza mtoto vibaya. Ndio ile unakuta mtoto amekuwa mtu mzima afu na yeye anakuwa dysfunctional.
Kwenye community, anafanya vitu vya ajabu, anakuwa labda hajui jinsi ya mapenzi mazuri ama mahusiano mazuri. Ama unakuta mtoto mwingine anatoka anaenda anajiuza, ama unakuta mtoto mwingine anafanya mambo mabaya, kwa sababu kuna vitu ambavyo wakati anakuwa alikuwa anaviona na vile vitu psychologically vilikuwa vinamvuruga. Kwa hiyo kukaa kwenye mahusiano wakati mahusiano si mazuri, nako ukumbuke si kwa ajili ya watoto. Usikae kwenye mahusiano hata siku moja kwa ajili ya watoto, kwa sababu watoto watakuwa wakubwa na kila kitu kitaanza sasa kutokea. Vile vitu vyote ambavyo walikuwa wanaviweka ndani ambavyo hawajui jinsi ya kuviongelea ama jinsi ya kuvifafanua na kuvitatua wakiwa watoto, basi sasa wakiwa wakubwa ndio vinaanza kujitokeza. Yale, yani the effects zinaanza kujitokeza kwa wale watoto sasa. Na mara nyingi watoto wenyewe wanakuja wanakuambia, well, kuna siku nilikuona unasema hivi ama umefanya hivi ama wewe na baba hivi na vile. Sasa ndo hapo unakuta mama anakuwa mkali, we mtoto, mimi nilikaa kwa sababu yako, ilikuwa hivi na hivi na hivi, afu leo unajifanya uko. No, do not do that. Don't stay. If it's toxic, if it's bad, if it's abusive, do not stay. Yani that's it. Hamna kitu kingine chochote cha kuongelea kutetea hiyo hali. Si hali nzuri. Halafu, so hicho ndo kitu cha kwanza tumejifunza kwamba usikae kwenye toxic relationships, especially kama ni mambo ya marudio na marudio na marudio. Kwanza hata wewe mwenyewe afya yako ya akili inakuwa mbaya, inakuwa affected. Na hii naongelea kwa wanaume na wanawake, kwa sababu kuna wanawake ambao ni so toxic kwa wanaume. Kwa hiyo unakuta mwanaume naye anapata matatizo tu ya akili kwa sababu yuko na huyu mwanamke ambaye ni toxic. Anyway, so na mkumbuke watoto wanajifunza kutoka wanachokiona. Wanakwambia nini? Tunda halianguki mbali na nini? Na mti. Kwa hiyo vyote watoto wanavyoviona ni kama sponges, wanavitake in wakiwa watu wazima, nao wanaanza kuvifanya. Ama hata wakiwa watoto tu, wakishaanza kukua kua, nao wanaanza kufanya zile tabia wanazoziona. So tuwe makini sana na watoto na jinsi tunavyojiconduct wenyewe mbele ya watoto. Anyway, huyu dada akaniambiaje? Mimi bwana, sasa hivi yani hata iwe nini, sitajakaa kuolewa na Mwafrika, sitajakaa kufanya mahusiano na Mwafrika. Amewachukia wanaume wa Kiafrika vibaya mno, yani hataki hata kuwasikia kwenye masikio yake. Mimi nikamuulizaje, ni wanaume wangapi wa Kiafrika umeshakuwa nao mpaka uwachukie hivi? Akasema, rafiki zangu sijai kusikia hata mmoja mwenye maisha mazuri na mwanaume wa Kiafrika. Mimi mwenyewe, mama yangu mwenyewe, hivyo hivyo, sijai kuona mfano mzuri. Kwa hiyo najua hili ni tatizo la Waafrika. Hawa wenzetu, akimaanisha wenzetu wazungu, kila ukiwaona, hasa ukiwaona hata kwenye movies jinsi wanavyojiconduct, hata ukiwaona huko nje jinsi wanavyojiconduct, yani ni wana mapenzi, mapenzi ambayo kila mtu ndo anayoyataka. Basi mimi nikaendelea tu kumsikiliza. Akaniambia, yani mimi wanaume wa Kiafrika hata siku moja sitaki tena. Nikamwambiaje, lakini huyu mwanaume uliokuwepo naye alikuwa ametokea South Africa. Na haimaanishi kwamba wanaume wote wa South Africa ndio wako hivyo, lakini kwenye community yoyote, kwenye nchi yoyote, kwenye race yoyote, kuna wanaume wabaya na wazuri na walioko katikati, na kuna wanawake wabaya, wazuri na walioko katikati. Kwa hiyo tabia haichagui ni race gani, mzungu ama Mwafrika. Tabia haichagui umetokea wapi, haichagui. Tabia ni tabia, ni wewe mwenyewe kuifix tabia yako, mwanamke ama mwanaume. Basi ndo nikawa najaribu tu kumuelezea, nikamwambia, mimi nimeshaishi na hawa watu wa aina nyingine, yani wazungu, kwa muda mrefu tu. Nimeshaishi kwenye community zao, nimeshaishi na Waafrika, nimeshaishi na watu wengi tu, na nimeshapata opportunity ya kujifunza kuhusu culture mbalimbali. Waafrika tuna culture zetu wenyewe tunazozijua sisi, na tuna tabia zetu tunazozijua sisi ambazo ni common kwa watu wengi. Yani unaweza kuta labda wanaume wa Kiafrika wako hivi, wanaume labda wa Kizungu wako hivi, wanawake wa Kiafrika wako hivi, wanawake wa Kizungu wako hivi. Lakini hiyo individually, yani mmoja mmoja, kila mtu ana tabia yake. So ndio nikawa namwambia, kwani hao wanaume wao umeshakutana nao hao wa kutokea sehemu nyingine, umeshawahi kuwajaribu? Anasema, sijawahi, lakini ambao hata nimeshaongea ongea nao, kila mtu ni mzuri sana, kila mtu yani ni ameonyesha wema. Basi akati ananipa upande wake wa story, nikamwambia, well, umeshawahi kuwa kwenye relationship nao? Hapana, lakini yani hata ukiangalia tu kwenye movies, akawa bado anarudi kwenye movies, anasema pia na huko kwenye meli akiwa anawaona Yani anajisikia kama ni watu wenye upendo zaidi na watu tofauti. So nini tunajifunza hapo? Tunachojifunza ni kwamba kama Waswahili wanavyokuambia, jambo usilolijua ni kama usiku wa giza ama usiku wa kiza wanavyosema wenyewe. Ni kwa sababu we all want what we don't have and we always think the grass is greener on the other side. Lakini sio hivyo, kwa sababu ukishaingia huo upande wa pili pia kutakuwa na matatizo yake. Kitu muhimu ni kwamba umeingia kwa sababu gani, kwa sababu zipi, ni nini kimekupeleka huo upande, ni nini kimekupeleka kwa huyo mtu, ni vitu gani, ni characteristics gani anazo ambazo zimefanana na wewe ama vitu unavyotaka wewe. It's not necessarily ametokea wapi. Kuna wanaume wa nchi nyingi tu Afrika ambao wana roho nzuri tu, wanawatreat wanawake wao vizuri tu, na wana tabia nzuri tu. Ni ulitokea tu ukapata batch ambayo yule aliyotokea huko ni mbaya, hamkuendana. Lakini usije ukaondoka na hii mentality ya kwamba eti ukienda ukiolewa na mzungu basi ndio utakuwa better, utapata maisha better. Yaani akawa mkali kabisa, hapana, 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 sitaki kusikia kitu chochote kuhusu Waafrika. Wanaume wa Afrika ni wabaya, wanaume wa Afrika ni makatili, wanaume yani yule mwanaume sijui alimfanya nini yule mwanamke, sijui hata alimfanya nini. I mean, beside ile ya kumvunja mkono, sijui ni kitu gani kingine kibaya alimfanyia, kwa sababu yes. Yule mwanamke alikuwa anaongea mpaka analia kwa jinsi ana hasira. So katika kuongea nikagundua kwamba TV, yani watu wengi wana go off, especially watu ambao huwezi ukaona tu mtu kwenye TV ama ukaona movie. Ndio maana zile zinaitwa entertainment, ni kwamba ziko pale kukufurahisha, kukuletea hadithi fulani, habari fulani, maisha kuiangalia kihivi, yani ni kama ndoto, lakini si kweli. Kwa hiyo huwezi uka go off kwa kuangalia movie ukaassume kwamba watu ni wema na ni wazuri. Ile tayari ni entertainment, iko pale kwa ajili ya kufurahisha, si kila kitu ni kweli. Kwa hiyo nikamwambia, umeshawahi kuangalia pia documentary mbalimbali kuhusu zina mambo yanavyotokea huku Marekani mfano, hapa nchi nyingine si zozote, mambo ya mauaji na nini na nini. Umeshawahi kuangalia hizo documentary? Kwa sababu labda pia hizo zitakufundisha kitu fulani. Mimi sikutaka aone kama ninamfanya asiwapende watu wa aina tofauti na yeye, lakini tu ni kwamba kumfungua ile wazo kwamba people are people, humans are humans. Umeelewa eh? Yaani binadamu ni binadamu, hata ufanyaje. Kama ana roho katili, kama ni mbaya atakuwa mbaya. Yaani hata ufanyeje, hiyo ni tabia yake. Yeye mwenyewe ndo ajibadilishe. Lakini kuna watu tu ni makatili. Makatili kwa ndugu zao, makatili kwa watoto wao, makatili kwa wake zao, yaani ndio hivyo tu walivyo. Na kuna watu ambao si makatili, ni watu wazuri, na kuna watu ambao ni wazuri na wanapenda kupenda na wanawatekia watu vizuri na wanawaheshimu watu, yani wana characteristics nzuri. Umeshaona? Kwa hiyo ni jinsi tunavyochagua sisi. Umeona? So kitu hapo nilichojifunza mimi ni kwamba kweli saa nyingine tuna attract who we are. Kwamba sio kwamba huyu dada aliattract mwanaume mbaya, hapana. Kuna vitu yeye alikuwa na miss huyu ambavyo vikamattract huyu mwanaume, vikamattract yeye kwa huyu mwanaume, kwa sababu huyu mwanaume angeweza kumsaidia kufulfill ile void ambayo alikuwa na miss yeye. Ama kuna jinsi yeye alivyokuwa toka yuko mdogo, kwa hiyo yani attraction kutoka kwake kwa wanaume labda walioko design fulani ndio ikawa ndio kitu cha kwanza kwake. Yani labda wanaume saa nyingine unakuwa hujui, lakini kutokana na vitu alivyomuona babake akiwa anafanya ndio hivyo hivyo vikaenda vikamattract yeye kwa huyu mwanaume. Ama vitu ambavyo, kwa sababu wanakuambia pia watoto wa kike mara nyingi wanaolewa ama wanapenda wanaume wanaofanana na baba zao, yaani wenye tabia almost kama za baba zao. Na watoto wa kiume nao ni hivyo hivyo, mara nyingi wanaenda kuoa wanawake ambao wana tabia almost kama za mama zao, kwa sababu ndio kitu ambacho kiko familiar kwao. Ndio hivyo tulivyo kama binadamu. So is that true? I don't know, but I think to a degree it is. Kwa sababu you always go to what is familiar to you. Anyway, so kitu nilichokuwa namwambia huyu dada ambacho I think wote inabidi tujifunze saa nyingine, especially tukiwa tunapitia haya matatizo ya ndoa, matatizo ya kuwa abused, yani kuteseka ama kusengenywa kwenye ndoa, kwenye familia. Inabidi ukiweza kujitoa kwenye lile tatizo, wewe mwenyewe uchukue muda wa kuji reassess na Ku bring back your true self, yani wa kujifahamu we mwenyewe, wa kujipenda we mwenyewe, wa kujikubali we mwenyewe, wa kujisamee we mwenyewe, ili usiende na mabaggage mengine mengi kwenye next relationship. So ndo huyu dada, kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa namwambia ni kwamba yeye mwenyewe kwanza aweze kutatua matatizo yaliyoko kwake yeye mwenyewe kwanza, ili in order to attract the right person for her ambaye atamtreat pia vizuri, yeye mwenyewe inabidi awe yuko tayari kwenye hiyo level ambayo pia na yeye yuko sawa na yuko vizuri. Hata siku moja hatuwezi tukawa perfect, lakini tunaweza tukajifunza kujiweka kwenye level fulani kimawazo, kiakili, kimoyo, your soul, kimwili, yaani vitu vyote hivyo, na kujua ni jinsi gani unapenda kupendwa, jinsi gani utapenda mwanaume akupende wewe na akutekee wewe, na jinsi gani wewe utapenda kumtekea yeye na kumpenda yeye. Yaani hivyo vitu lazima viendane, lazima viendane. Na ni vizuri sana kuwa mkweli na kuwa mstari wa mbele kusema ukiona red flags unazimention tayari. Ukiona mambo yote mabaya uko kwenye mahusiano, unaona mambo yote mabaya usiyafunike, yaongelee mwanzoni kabisa na umweleze yule mwenzako 1 2 3 sipendi na nitapenda ujirekebishe, na kuna kitu gani mimi mwenyewe utapenda nijirekebishe ili wewe usio unafanya hiyo 1 2 3. Kama kuna kitu chochote mimi ninachofanya ambacho kinakukwaza, kinakutrigger wewe ufanye 1 2 3. Ni vitu ambavyo inabidi mnaongea kabla ma relationship haijakuwa makubwa, yani relationship yenu haijawa kubwa alafu ukawa umeshaanza kuzoea matatizo. Kwa sababu listen, we got to be loved right as women, and we got to love right too. So I really believe in love languages. You got to know your love language and you got to find a person ambaye na yeye atakupenda vile love language yako inavyoongea. So love language is like, okay, mimi mfano napenda nikiwa na mwanaume, mimi I'm such a baby, napenda ni ile kudeka, napenda labda kucuddle, kushikwa, all the time, ama napenda kubembelezwa. So that's my love language. Napenda kupewa maua, yani napenda vitu vizuri. That's my love language. So hata mwanaume nitakayekutana naye, I'm hoping yeye pia ataielewa love language yangu na mimi nitaielewa love language yake, ili tuweze kupeana hizo, yani tuweze kupeana mapenzi yale ambayo ni sahihi na yenye upendo. Kwa hiyo usio unakaa tu kwenye relationship just because you have to, labda kwa sababu kuna watoto, labda kwa sababu sijui sasa mimi nitafanyaje, nitaenda wapi? Well, inabidi utafute njia ya kuweza kujitoa kwenye relationship, mahusiano ambayo sio ya afya kwako, yanayoiharibu afya yako ya akili na ya mwili. Yaani sio kwa kila saa wewe una sononeko, una masikitiko, unapigwa, no. Na wewe pia usimfanyie hivyo mwenzako. Na kama haiwezekani, move on. It's a free world. Move on. Tafuta njia jinsi mtakaweza kusaidiana kuhusu watoto wenu, lakini moving on inawasaidia pia watoto wawe kwenye afya nzuri. Hamna kitu kizuri kama baba na mama ambao wako mbali, yani baba yuko kwake, mama yuko kwake, lakini watoto wanaona kuna upendo wanapewa, japo wazazi wao wako pamoja. Hamna kitu kibaya kama wazazi walioko pamoja alafu kila leo ni kero, kila leo ni matatizo, kila leo yani relationship yao ni toxic mpaka watoto wanafahamu. Hamna kitu kibaya kama hicho. Sisi tunaokuwa sasa hivi, kwa sababu na sisi tutakuwa na sisi tayari ni wazazi na watoto wetu wataoa na kuolewa siku moja. I hope hivi ni vitu tunavyojifunza na huko tunakoenda tutakuwa tuwalazimishi watoto wetu kukaa tu kwenye ndoa kwa sababu inaleta tu heshima na kufake. Yaani hii mambo ya kufake inabidi yaishe, kwa sababu watu wanapata hadi mental health, wanapata hadi magonjwa ya akili, matatizo ya akili, kwa sababu wako kwenye ndoa ambazo ni wanapata matatizo mno mno. Yani forgive me, lakini yeah, I cannot do it. I cannot do it. I can, yani mimi I'm so quick to run. Bye. Tutaonana huko mbele ya safari. Bye. I'm not going to keep up. I'm not going to keep up with that. So anyway, na hiyo tu yenyewe inaonyesha kwamba ni vitu gani unaweza kutolerate na ni vitu gani huwezi kutolerate. And that's okay. And that's okay. So huyo dada sasa, kwa hiyo ndo akasema basi tulipomaliza maongezi yetu akasema, you know what, actually I've learned a lot. So ukumbuke mimi mwenyewe Sikumwambia kwamba mimi nilishaikuwa kwenye marriage na nilishatoka kwenye ndoa, ila vitu ambavyo nilishajifunza toka nimetoka kwenye ndoa mpaka nilipo hapa sasa hivi ni vitu vingi. Na of course na miaka inavyozidi kwenda, ninavyozidi kuwa mtu mzima, obviously nazidi kujifunza vitu vingi kama mwanamke, na ni vitu gani nataka kutoka kwa mwanaume, na ni jinsi gani nataka mwanaume anipende mimi, na tuheshimiane vipi. So wakati naongea na huyu dada aliweza kujifunza pia vitu vingi, na ye mwenyewe pia akakubali, akasema ya labda ye mwenyewe pia ana matatizo that anahitaji kuyafanyia kazi kabla hata hajaanza tena kuingia kwenye mahusiano na watu wengine. Ye mwenyewe inabidi ajifix kwanza. Kwa hiyo ndo kama hivyo, kuongea saa nyingine na watu inasaidia sana. Ni kugundua tu ni watu gani unaongea nao, kwa sababu sio kila mtu anakutakia mema pale unapokuwa na tatizo, na hata pale unapokuwa na furaha, sio kila mtu anaocheka na wewe anafurahia kwamba wewe una furaha. Inabidi uwe very careful ni nani unaongea naye na ni vitu gani unaongea naye na yule mtu anakusaidiaje, na wewe mwenyewe uwe mwepesi wa kupima kwamba okay, huyu mtu vitu alivyosema, je, vina maana gani na vinawezaje kunisaidia mimi? Kwa sababu at the end of the day wewe ndio unaotakiwa kufanya decision, wewe ndio unaotakiwa kufanya maamuzi. Lakini hata siku moja usifanye maamuzi kutokana na mtu fulani alisema hivi, rafiki zangu walisema hivi, mama yangu amesema hivi, baba yangu amesema hivi. Hapana. Wewe chukua vile vitu kutoka kwa wale watu wengine, vichambue, angalia ni wapi vinaweza kukusaidia wewe, na wewe ndio uamue kutengeneza mawazo yako wewe mwenyewe na decision yako wewe mwenyewe ya either kubaki kwenye ndoa yako ama kuondoka. Na ukibaki kwenye ndoa yako usiendelee kulalamika, kwa sababu ni kwamba umeshakubali kwamba hivi ndo mambo yalivyo na nimeamua kuvumilia. So that's it. Kwa sababu ukiendelea kulalamika watu watakwambia wewe unaendelea kulalamika nini wakati bado unaendelea kuishi huko huko hata tukiongea na wewe. You just have to be brave. You just have to be able to talk. Usije ukapata na magonjwa ya akili. Watu wengine mpaka wanajua kwa sababu ya matatizo kwenye ndoa. Lakini usiwe mtu wa hivyo. Of course, lazima ukumbuke kusali, kumweka Mungu mbele kwanza ili akuonyeshe njia. And then wewe mwenyewe tu maamuzi ambayo yataweza kukusaidia wewe na kusaidia watoto wako as well for your mental health and mambo mengine mengi tu. So anyway, that's the story for today. Usisahau kusubscribe na usisahau kushare na pia kuacha comment hapo chini kama ulishakuwa na tatizo kama hili, wewe ulilinavigate vipi hili tatizo, na ni ushauri wako. Ungekuwa wewe unaongea na huyu dada kwenye ndege, wewe ungemshauri nini? Okay? All right, until next time, bye bye.